Alex, mambo vipi mzee?
Nashukuru sana, mambo yako poa kaka, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kabisa. Alex, ulikuwa unafahamika kwa vitu vingine na hapa katikati kwa kumfuatilia Samatta nikagundua kwamba ni part ya management yake. Umeanza kufanya kazi na Samatta lini?
Nimeanza kufanya kazi na Samatta ni muda kidogo, ila tumekuwa public kufanya kazi pamoja ni mwaka jana naona. Mwaka jana ya. Lakini tumeanza kufanya kazi na Samatta muda kidogo.
Okay.
Kwa wale wasiojua, mimi na Samatta we came so far back, eh. Yani tumetoka mbali kama I think mimi na yeye 2008 naona.
Oh.
Yeah, kwa hiyo sio rafiki ambayo nimemjua sasa hivi. Unaelewa? Kwa ndo kuna baadhi ya vitu vyake, yani makazi yake, akiniambia bwana nisaidie jambo fulani, uko karibu hapo, nisaidie jambo hili, mimi nakuwa na kama nipo Tanzania basi nafanya.
Oh. Okay. Kwa hiyo ushirikiano huu umetokana na urafiki wenu wa kitambo.
Kabisa kabisa. Na unajua wewe unaweza kuwa rafiki yangu lakini sikuamini. Si ndio?
Yeah.
Kwa na pia ni uaminifu pia ndio umefanya tumefika hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, so nini hasa ambacho unakifanya kama management ya Samatta kwa hapa Dar?
Mimi na deal na branding and communication. Leo hii umeona Samatta anafanya kazi na Stanbank, ile ni nguvu yangu.
Oh, yeah.
Kesho kutwa umeona Samatta amefanya kazi na Coca-Cola, ile ni nguvu yangu. Kesho kutwa unaona Samatta amefanya kazi na kampuni yoyote kubwa, ile ni nguvu yangu. Ile ni brand na communication. Na mimi nikisema brand na communication, sio nguvu yangu hapa peke yangu. Mimi na timu nyingine nyuma, na watu ambao wananisaidia, na watu ambao wanafanya research kwenda ku approach market na ambao Samatta anaweza kaisaidia zaidi.
Okay. Sawa sawa. Pamoja na Sama Pay ambayo imezinduliwa leo, focus ya Samatta kibiashara zaidi ikoje? Unamuona ni mtu wa namna gani, mtu wa kufanya vitu gani hapo baadaye?
Focus ya Samatta ni kubwa sana brother, mimi nikuhakikishie hilo jambo kwa sababu kama SamaPay hawa kututafuta sisi, sisi tulitafuta hawa. Najua katika jambo kama hili uwezo ukasema unaweka mzigo wewe mwenyewe utaenda bankrupt. Unajua kwa sababu ni kampuni ambayo tunataka kufanya vitu vikubwa. Tunakuja na SamaPay, tunakuja na Sama Microfinance, tunakuja na Sama Bank, tunakuja na Samatel, tunakuja na vitu vingi kaka. Yaani tuna vitu vingi kwenye store, hatuwezi kutoa vyote kwa wakati mmoja, ni lazima tuanze na hatua za mtoto.
Okay. Kila laheri katika hilo.
Asante.
Nataka najua pamoja na kwamba ni ukaribu wa amini kama part ya management, urafiki ambao ulianza kitambo, kuna vitu vingi ambavyo navijua kuhusu Samatta. Kwa mfano juzi hapa kwenye ile mechi yao ya hisani ya Sama Foundation hakuwepo. Nini hasa ilikuwa sababu?
Unajua kiuhalisia na kiukweli, najua sisi wa Tanzania tumesema corona ndio imeisha.
Oh.
Lakini ukifika nje kule kwao corona bado ipo na wanaitreat, yani wanaichukulia very serious. Kwa hiyo kuona jambo kama lile limetokea na habari zikafikia wale waliompa ajira, inakuwa kidogo ngumu. Wanaona huyu jamaa hayuko serious na nini, inatuletea matatizo kwetu. Of course ilileta kidogo changamoto, lakini tulijaribu kulimaliza jambo kwa ufasaha kabisa.
Na hapo mwishoni Aston Villa ilikuwa kwenye tundu la sindano kushuka daraja. Yeye ki saikolojia kama mshikaji wako alikuwaje? Kuna muda alikuwa na kama anahisi da nimefanya uamuzi mbaya kuja Aston Villa.
Hapana, hapana kaka, hamna muda aliosema au hamna muda ambao ashafikiria kusema amefanya uamuzi mbaya kuja Aston Villa, ila kwa binadamu yoyote lazima upate karaha, kwa sababu ulitegemea makubwa na je lingetokea lile dogo ni ungepata karaha, ungepata janga la moyo. Yani ungesema nilitegemea hivi lakini imekuja hivi, lakini hakujutia kuunga Aston Villa. Nadhani anaipenda ile timu, anaheshimu na kuifanyia kazi iwezekanavyo, kuweza kuonesha kipaji chake kama unavyoona, kigusa mpira goli, akigusa mpira vile, jitihada imemfikisha pale.
Unaamini kuwa msimu huu mpya atafanya maajabu?
Naamini kwa msimu mpya atakuwa mfungaji bora.
Unaamini hivyo eh?
Atakuwa mfungaji bora, nafasi ya kwanza, kikosa ni ya pili. Na kuhakikishia hilo.
But
Tumweke Mungu kwanza mbele, alafu na kazi na juhudi.
kweli kabisa Sama Goal, kama jina lake Sama Goal, sio?
Kabisa kaka.
Alex, nashukuru sana na kila laheri katika mipango mingine ijayo.
Asante sana.
Okay.
Asante sana kaka.